Bandari haijauzwa. Tuliwaambia haijauzwa na sasa hivi wanaiona haijauzwa. Kwa hiyo yote alikuwa akisema imeuzwa, inajulikana kabisa alikuwa akiwadanganya watu. Kwa hiyo ingekuwa mimi ni interest yangu ningejiuliza sana kwa nini walikuwa wanawadanganya watu kwamba bandari imeuzwa. Kuna watu wanasema bandari kuna mkataba wa miaka 100. Tuliwaambia hakuna mkataba wa miaka 100 na bandari hakuna mkataba wa miaka 100. Lakini kilichofanyika si kwamba kilifanyika kwa mara ya kwanza sasa hivi. Sisi kama TPA ni landlord, tumewachukua wale kama tenant wanaofanya hizo operations. Ilifanyika mwaka 2000, ilikuwepo TICS. Alichokuwa kikifanya TICS ndicho hicho hicho anachokifanya DP World. Kwamba unaihusisha private sector kwa sababu wenyewe wana flexibilities zao katika utendaji kazi ambazo zinasaidia kuongeza ufanisi. Kwa hiyo kusema kwamba bandari imeuzwa sijui vitu gani, zote hizo ni porojo tu. Ni mkataba ambao hawa waendesha bandari unampa, anafanya zile shughuli za bandari, kupakia na kupakua mzigo na kuhifadhi na wakati mwingine kuwakabidhi wateja, na mandate yake inaishia hapo hapo. Anachotakiwa kukifanya yeye ni kuleta mitambo ya kisasa, kuweka mifumo ya kisasa, kuajiri wafanyakazi, kulipa kodi, kuilipa mamlaka ya usimamizi wa bandari ambayo ndio imempa jukumu hilo, royalty pamoja na rento. Na vyote hivyo vinafanyika kwa kumpa mtu ambaye anaweza akatusaidia sisi kupunguza gharama za uendeshaji, kuongeza mapato yetu, kuhakikisha kwamba anaweka misingi ambayo inapelekea kodi kulipwa, lakini vile vile kuwafundisha wafanyakazi wetu kuweka hiyo mifumo ya kisasa ambayo inasomana na mifumo mingine, na vyote hivyo vinapelekea kuongeza ufanisi, na ufanisi huo ni ule kupunguza muda wa kufanya operations zenyewe, kuongeza mapato ya kikodi na yale ambayo si ya kikodi, kwamba atakapohudumia mzigo haraka kwa mwezi mmoja badala ya kuhudumia meli 60 sasa hivi anahudumia meli 100. Maana yake TRA alikuwa anakusanya fedha kwenye mzigo ambao unabebwa na meli 60 kwa mwezi, sasa hivi anakusanya kwenye mzigo unaobebwa na meli 100 kwa mwezi.